Karibu, ni Jumatatu na Binti Bora iko hewani muda huu kwa ajili yako wewe binti, kukusaidia kutoka kwenye ukawaida na kuwa binti bora. Hapa tunaelimishana, tunapeana mbinu, tunapeana dondoo mbalimbali kwa ajili yako binti, ili mambo yakae sawa sawa. Langu jina ni Sizia Puya. Karibu, niko na mwenzangu.
Ni mimi rafiki yako wa kila siku Teresa Mburumi, na kama kawaida tunakutana hapa kupeana mada na dondoo mbalimbali. Lakini kama unavyoona sura zetu zimependeza, tumependezeshwa na sehemu yetu moja na ya pekee, Daje Saloon pale Sinza Afrika Sana. Kuna jengo limeandikwa Ngome House, wapo ghorofa namba 2. Ukienda pale utakutana na dada Vero pamoja na dada Mariam na wadada wengine, watakusuka, watakupaka makeup vizuri, watakupa ushauri mbalimbali wa masuala ya ngozi na utatoka msupa.
Na nikwambie tu binti bora mwenzetu kuhusu mavazi bwana, sisi tunapendezeshwa kutoka Mabo D Store, wanapatikana Bamaga. Ukienda pale unakuta magauni, suruali, makoti na nguo mbalimbali kwa saizi zote. Si unaniona mimi dada yao eh?
Yeah.
Sisi wenye saizi zetu za Kibantu, lakini mambo yako vizuri, nakuwa nimependeza.
Na mapiskali wote, magauni kama haya nini, huku limeenda chini, limeenda juu, mambo kama hayo, au sio?
Yes. Swag kama zote. Mambo yanakuwa yamekaa vizuri, lakini sehemu ni moja tu, Mabo D Store. Vile vile usisahau kuhusiana na tunapatikana kupitia kingamuzi cha Star Times channel namba 446 kwa watumiaji wa dishi, lakini wanaotumia antena channel namba 102 na wanaotumia kingamuzi cha Continental channel namba 10 unatupata pale.
Yes, pia kwa shoga yako ambaye unajua hayupo nyumbani muda huu au hana kingamuzi cha Star Times, kuna link pale YouTube, ingia, andika Binti Bora, andika TBC2, andika TBC, utatuona pale live muda huu, na unaweza ukachukua hiyo link ukashare kwenye magroup, ukashare na shoga yako naye apate mada tulionayo mezani siku hii ya leo ili aweze kujifunza.
Ehe, apate mauondo. Usijifunze peke yako. Piskali, tunaenda zetu jamvini.
Ehe. Kama kawaida.
Yes, na kabla hatujaenda jamvini niwaambie tu leo jamvini tunaongelea umuhimu wa kukabiliana na changamoto hasa kwa mabinti. Mambo ya kulialia, haulali, mara hauli, ukiuliza nini nimepitia changamoto, sio binti bora.
Uli. Mabinti wanateseka sana jamani, wanateseka sana.
Kweli kweli.
Sasa leo tumekuja kuwapa mada ya jinsi binti unavyoweza kupambana na changamoto zako. Masuala ya kwa chakula kama alivyosema dada lao, masuala uendi kazini, huamki, unaumwa siku nzima kisa changamoto fulani, tunataka yafike mwisho.
Mwisho.
Sasa twende jamvini tukasikie binti anaweza kupambana vipi na changamoto anazopitia katika maisha yake kila siku.
Karibu jamvini. Hapa tunakutana, tunazungumza, tunapeana maarifa, tunapeana mbinu, tunapeana maujanja ya kumsaidia binti kutoka kwenye ukawaida na kuwa binti bora. Kama kawaida, dada yako nipo hapa kwa ajili yako wewe binti. Tuzungumze, tukutengeneze, upate maarifa na muhimu zaidi ufinyangike ili mambo yaende sawa. Kawaida yetu tunakuwa na mada mezani na leo tunazungumzia mbinu za kukabiliana na changamoto. Pengine saizi unapitia changamoto, ulishawahi kupita kwenye changamoto au utapita kwenye changamoto baadaye. Na mara nyingi ukipita kwenye hiyo hali unajikuta umekwama, haujui ufanye nini, unakata tamaa, hausogei mbele. Kuna mwingine anaacha kabisa kile alichokuwa anafanya. Nipo hapa ili kukusaidia ukikutana na changamoto usione kama ni shida kubwa. Siko peke yangu, nina mgeni hapa, nitamkaribisha na atuambie nini tunatakiwa tufanye, mbinu gani tutumie na kwa nini ni muhimu kujenga misuli ya kukabiliana na changamoto. Karibu sana kaka.
Asante sana.
Nimefurahi maana mimi na wewe tunafahamiana huko tokea zamani, lakini leo nikaona hapana, uje utupe yale madini ambayo unayo binti apate kupata vitu vyake.
Mimi pia nimefurahi. Ya, kabisa. Asante sana kwa nafasi hii.
Karibu sana, jitambulishe ili wakufahamu wewe ni nani.
Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Kelvin Kibenje, ni mkufunzi, ni mshauri wa maendeleo binafsi pamoja na biashara. Ya, nimefurahi sana siku ya leo kuwa pamoja na ninyi hapa.
Karibu sana.
Nimefurahi pia kujumuika na mabinti ambao wanatufuatilia.
Yes.
Cheo kingine pia mimi ni kaka.
Wewe ni kaka. Na mume mtarajiwa wa binti mmoja huko.
Ya, na mume.
Kwa hiyo ni muhimu sana wewe kuzungumza na mabinti leo.
Ya, kabisa kabisa.
Karibu sana. Tunazungumzia kuhusiana na namna au mbinu za kukabiliana na changamoto.
Asante sana.
Kabla hatujakwenda huko mbali, hebu tuambie, tukisema changamoto tunamaanisha nini haswa?
Tunapozungumzia changamoto, haya ni matatizo ambayo mara nyingi yanatukumba na yako ndani ya uwezo wetu sisi kuweza kuyatatua. Au kwa lugha nyingine tunaweza kusema kwamba matatizo ni ukinzani ambao unatokea kwenye maisha au Kwenye maisha sasa ni kiujumla, kwa kibiashara, kazini, kwenye jamii, kihisia, kimahusiano, ule ukinzani wote ule ambao huwa unatupata kwenye hayo mambo ambayo tunayafanya, hizo ndio changamoto.
Okay.
Ndio, na tunapozungumzia changamoto kwa ujumla, zipo changamoto katika maeneo mbalimbali. Kuna changamoto zile za kijamii, kuna changamoto za kiuchumi, kwa mfano kwenye biashara, kwenye kazi. Lakini pia tunapozungumzia kijamii ndio ile kuna changamoto ambazo tunazipata kwenye ngazi ya familia, watu ambao tunaishi nao, vyuoni kuna watu ambao wanakutana na changamoto. Kwa hiyo changamoto tunaweza tukaziweka katika makundi hayo makubwa mawili, za kijamii lakini pia za kiuchumi.
Okay.
Lakini pia kuna changamoto za kihisia ambazo mara nyingi mtu anaweza akaathirika kihisia, labda kwa maneno, kwa ukatili. Ukatili unaweza ukafanyika kwenye mwili lakini ukamwachia mtu kovu la muda mrefu ambalo linakuwa linamwathiri kihisia. Kwa hizo zote tunaweza tukasema kwamba ni changamoto ambazo zinawapata zaidi pia mabinti.
Okay. Tukizungumzia neno changamoto linaonekana kama hivyo ulivyosema ukinzani, matatizo, lakini hivi kuna faida yoyote mtu akipitia changamoto anapata?
Ndio, na zipo faida nyingi ambazo mtu anaweza akazipata kupitia changamoto. Lakini kabla tujazungumzia kuhusu hizo faida, kila mtu anapaswa kufahamu kwamba kila mtu anapitia changamoto.
Yes.
Kwa hiyo binti, watu wazima, watu maarufu, watu wenye pesa, kila mtu anapitia changamoto. Kwa hiyo mtu anapopitia changamoto asidhani kwamba yeye ndio basi mtu pekee ambaye anapitia changamoto. Kuna watu wanaweza akapitia changamoto kidogo tu akasema, basi mimi dunia, bora hata nisingezaliwa, hata akajitoa uhai. Asijue kwamba kila mtu anapitia changamoto. Kwa hiyo wewe ambaye unapitia changamoto, kuna faida za kuwa au kupitia changamoto. Faida ya kwanza, changamoto huwa zinatuimarisha. Changamoto ni kama vile mtu ambaye anafanya mazoezi. Unajua unapokaa ukatulia bila changamoto yoyote, kwanza akili yako haichangamki, hauwezi ukafikiria nje. Kuna watu walifukuzwa nyumbani, walipofukuzwa nyumbani walikuwa wanakula, wanalala nyumbani. Walipofukuzwa nyumbani, ile ilikuwa ni changamoto ya kwanza. Walipofukuzwa nyumbani, akaenda kule kutafuta, ndio akaanza kukutana labda na marafiki ambao wakampeleka kwenye fursa, au akaanza kupambana, akaanza kuonyesha kitu chake. Mpaka leo ana miradi mikubwa kwa sababu alipata changamoto au kinzani wa kufukuzwa kule nyumbani. Kuna mtu inawezekana alikutana na ukatili wa kijinsia. Alipokutana na ukatili wa kijinsia, ile changamoto ikawa imepanua akili yake. Ilivyopanua akili yake, akaenda kukutana na wadau mbalimbali. Mwisho wa siku leo labda ameanzisha taasisi yake, anasaidia mabinti wengine ambao wanakutana na changamoto ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo changamoto ni kama vile inaamsha akili. Ni kama inaamsha akili. Muda mwingine usipokutana na changamoto una relax sana. Kwa hiyo ndo faida ya kwanza. Lakini pia changamoto, faida ya pili, inakutambulisha. Inakutambulisha ile changamoto. Kuna watu ambao walipitia changamoto, walikuwa wamerelax tu nyumbani, lakini wakatambulishwa.
Kweli kabisa.
Baada ya kutambulishwa wamefikia watu wengi zaidi. Kwa mfano, kuna watu ambao walipitia changamoto kuanzia wakiwa tumboni mwa mama zao, walikataliwa. Na hiyo ipo sasa hivi sana, walikataliwa. Lakini walivyokataliwa, baada ya kutoka pale wakaja kuanzisha taasisi au wakaanza kusaidia watu wengine. Kwa hiyo zile changamoto zimewatambulisha watu wengine. Lakini pia changamoto ya kusemwa, muda mwingine unaweza kusemwa vibaya. Kuna binti mmoja rafiki yangu alisemwa vibaya, alikuwa anatukana kwamba wewe ni mbaya. Unajua kwanza hiyo ni changamoto ambayo pia mabinti wengi sana wanapitia, wanakutana nayo.
Yes. Wanapitia.
Hiyo ni changamoto ya kihisia. Na kati ya maneno mabaya ambayo binti anaweza akaambiwa ni kuambiwa kwamba wewe muonekano wake wewe ni mbaya, unaona?
Kuhusu muonekano wake. Yes.
Kwa sababu unaweza kukuta pia huyu binti ametumia muda mwingi sana kwa kujiweka sawa, ametumia gharama ya pesa, lakini mtu anapomwambia kwamba ni mtu mbaya, inamwathiri kisaikolojia, lakini pia inamwathiri kihisia.
Kujiweka sawa. Ndio.
Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo pia zinakufanya zinakutambulisha. Kwa muda mwingine mtu anapokutana na changamoto ya namna hii, anapopata pia elimu kidogo akajitambua, ni kitu ambacho kinamtambulisha, lakini pia kuweza kusaidia watu wengine. Kwa hiyo changamoto ni mtaji, inakusaidia wewe kupanuka akili.
Yes. Changamoto. Yes.
Ndio.
Binti, changamoto ni mtaji. Pengine ulikuwa ukipata changamoto unaogopa, unapata wasiwasi, unaona umefika mwisho. Leo umejua kwamba changamoto ni mtaji, kama hivyo kaka alivyosema, inakutambulisha. Mimi niwe mkweli, kuna vitu kama nisingepitia, kuna changamoto kama nisingekutana nazo kwenye maisha, nisingekuwa huyu Sizia unayemwona hapa sasa hivi. Kwa hiyo changamoto ni mtaji, ni wewe tu kuweza kuutumia. Kaka Kelvin, inapokuja swala la changamoto hasa kwa watoto wa kike, wanaathirika sana.
Naam. Ndio.
Wanavunjika moyo, wanashindwa kusonga mbele. Unadhani kwa nini binti akipitia kwenye changamoto anaumia zaidi, anaathirika sana, inampoteza hata kwenye mwelekeo ambao alikuwa nao?
Jambo kubwa hapa ni suala la mtazamo. Na napozungumzia mtazamo ni dhana pana sana, lakini kwenye mtazamo kuna mitazamo ya aina mbili.
Kuna mtazamo mgando, lakini pia kuna mtazamo chanya. Wale watu ambao wana mtazamo mgando mara nyingi ndio huwa changamoto zinawaathiri sana. Hii ni namna gani? Mgando tunaweza tukasema kwamba ni kama yale maziwa ambayo yameganda. Kwa hiyo kuna watu sasa hapa wa namna mbili kwenye hii mitazamo. Kuna mtu ambaye akipitia changamoto aina yoyote ile huwa anakumbatia ile changamoto. Kwa mfano, kuna mtu alishindwa labda darasa la 7 au kidato cha 4. Alafu watu wakamwambia wewe ni mjinga. Unajua mara nyingi tena nyumbani kwa wazazi huwa mtu ukishindwa shule ndio huwa changamoto hapo huwa zinaanza, wanakuona kwamba wewe ni mjinga, wewe ni hasara. Sasa unapoyachukua yale maneno ukayagandisha, ukayakumbatia, unaanza kusema mimi ni mjinga, mimi ni mjinga, mimi ni mjinga. Mwisho wa siku mtu wa namna hii huwa anaikumbatia ile changamoto, alafu ile changamoto inakuwa ni yeye.
Inakuwa sehemu ya maisha yake.
Lakini sasa kuna mtu ambaye anapoambiwa kwamba yeye ni mjinga au amefeli labda darasa la 7 au kidato cha 4, mtu mwenye mtazamo chanya anasema kwamba mimi haya maswali ambayo yalitolewa kwenye mtihani ni ambao sikuwa nimeyasoma, lakini kuna maswali ambayo nilikuwa nimeyasoma ya kutoka, kwa hiyo mimi nina akili. Huyu mtu wa namna hii ataanza kutafuta namna ya kukabiliana na ile changamoto. Anaweza kaenda akasoma, anaweza kaenda akajiendeleza, labda akafanya biashara, akasema labda mimi elimu haikuwa fungu langu, labda fungu langu liko kwenye biashara, au mimi elimu haikuwa fungu langu, labda fungu langu liko kwenye kuanzisha miradi. Kwa hiyo mtu wa namna hii ni mtu mwenye mawazo chanya.
Chanya.
Kwa mtu mwenye mawazo chanya hakumbatii ile shida alionayo. Kwa hiyo sasa kwa binti ambaye anapitia changamoto, namna ya kukabiliana na changamoto, jambo la kwanza ni kubadili mtazamo wake. Unapokumbatia tatizo, lile tatizo na wewe linakaa na wewe moja kwa moja, na wewe unakaa kuwa wa chini. Na niwaambie kabisa mabinti, hakuna mtu ambaye amezaliwa kuwa mtu wa chini au kukabiliana na changamoto au changamoto ziwe sehemu yake. Hivi ni vitu ambavyo wewe mwenyewe unaamua. Kila mtu anakutana na changamoto, lakini wewe kubaki chini ni wewe mwenyewe ambaye unaamua. Kwa hiyo wewe kama umebaki chini, ujue kwamba ni wewe mwenyewe ambaye umeamua kubaki chini.
Maamuzi.
Baadaye tutaangalia namna gani huyu mtu ambaye yuko chini ataweza kunyanyuka kutoka chini kupanda juu, lakini ajue kabisa kwamba kila mtu anapitia changamoto.
Ataweza kupanda juu. Yes, ni kweli.
Lakini tofauti ni kwamba huyu mtu ambaye anabaki chini na mtu ambaye anakabiliana na ile changamoto ni maamuzi yake yeye mwenyewe binafsi.
Okay. So, umejibu swali vizuri na umenipeleka sasa kwenye swali linalofuata.
Ndio. Ndio.
Natamani tumwambie binti ambaye saa hizi anapitia changamoto, amekata tamaa, hana mtu wa kumuongelesha, hajui afanye nini. Kitu gani binti anatakiwa afanye wakati anapitia changamoto?
Jambo la kwanza ambalo anatakiwa kufanya, anatakiwa kuandaa mpango mkakati wa kukabiliana na ile changamoto. Unachopaswa kukifanya kwenye mpango mkakati, hatua ya kwanza kwenye mpango mkakati wa kukabiliana na changamoto, unapaswa kwanza ujue hiyo shida ambayo umepata ni shida gani. Kuna watu unaweza kuwa unaambiwa kila siku una tabia mbaya, una tabia mbaya, ukadhani kwamba watu hawakupendi.
Hawakupendi.
Muda mwingine inawezekana kweli una tabia mbaya.
Ni kweli?
Unaweza kuwa labda pia kuna watu ambao mabinti wanatafutaga sababu. Unaweza kukuta labda yuko kwenye sehemu ambapo labda baba aliachana na mamake, alafu baba akaoa mwanamke mwingine. Kwa muda mwingine alivyoenda kwa yule mama mwingine, mama wa kambo, anaweza akatoka, huwa anasikia kwamba mama wa kambo ana roho mbaya, ana roho mbaya, lakini sio kila mtu ana roho mbaya.
Ni kweli.
Muda mwingine sasa unaweza kuwa umeenda kwa mama wa kambo, hata kwa ndugu, hata kwa watu wengine, wakawa wanakuambia wewe ni mvivu. Muda mwingine alafu umetoka hapo kaenda sehemu nyingine paka wakakwambia wewe ni mvivu. Muda mwingine sasa hiyo ni changamoto, unakutana na ukinzani.
Unatakiwa ufanyie kazi.
Usianze kusema oh, kwa vile labda mimi mama yangu alifariki au kwa vile mimi sipo na mama yangu basi nyie mnaniona kwamba mimi ni mvivu. Hapana. Kwa kwenye kukabiliana na changamoto lazima sasa ujue kwamba ni changamoto gani ambayo unakabiliana inakukumba, alafu ujue hiyo changamoto, alafu ujue namna gani ya kuitatua. Kwa kama ni uvivu, inabidi uanze kufanyia kazi wewe mwenyewe.
Okay.
Kama kila mtu anasema hivi. Muda mwingine kuna mtu anakutana na changamoto eneo la kazi. Na eneo la kazi changamoto kubwa ambayo mara nyingi inakutana hasa mabinti ni mdomo. Unaweza kuwa unaambia hivyo, nakwambia kila sehemu unapoenda nakwambia sasa wewe punguza mdomo. Na kwenye mdomo unajua mara nyingi mtu ukiwa unaongea sana, kuna maneno unaweza ukaongea tu ukatukana ukafanyaje au ukachukulia kwamba ni matani, kumbe wenzako wanachukulia serious.
Serious.
Kwa hiyo unapokutana na changamoto, hatua ya kwanza ni kuweka mpango mkakati, na mpango mkakati ni kujifanyia wewe mwenyewe, kujichunguza wewe mwenyewe, ujue kwamba ni madhaifu gani ambayo unayo. Yale maneno ambayo mara nyingi unaambiwa usichukulie kwamba tu ni changamoto, lakini uangalie kwamba kuna ujumbe gani pale ambapo unaambiwa. Sasa kwenye ukishajua hilo tatizo, jambo la pili ni kulifanyia hilo tatizo kazi. Kwa mfano umeambiwa kwamba wewe ni mvivu, uanze kutatua hilo tatizo la uvivu. Umeambiwa kwamba wewe una mdomo sana, inabidi sasa uanze kupunguza. Kama ni kuongea, hakikisha kwamba maneno ambayo unaongea unayachuja. Lakini pia inawezekana kuna watu pia ambao wanafanyiwa labda mabinti, umekutana na changamoto ya ukatili wa kijinsia. Muda mwingine inawezekana labda ni mavazi yako au mienendo yako, tabia yako, mazingira ambayo mara nyingi unatembelea. Kwa hiyo unasema kwamba mbona kila siku Mimi, mbona kila siku mimi? Lakini umeshaangalia ya makundi ambayo wewe unakaa nayo, umeshaangalia mazingira ambayo mara nyingi unatembea, umeshajiangalia wewe jinsi ambavyo unajiweka. Kwa hiyo baada ya kulaumu watu wengine, unaweza pia ukaanza kujichunguza wewe, afu ukaanza kufanyia kazi. Kwa hiyo ukishajua udhaifu wako, unaanza kufanyia kazi. Mara nyingi usipojua udhaifu wako, utakaa unawalaumu watu wengine, alafu utaona kwamba watu wengine wanakuonea, alafu utaona kwamba changamoto ni sehemu ya maisha yako, kumbe wewe haukutafiti zile changamoto alafu ukazifanyia kazi.
Wanakuonea.
Hilo ni jambo la msingi la kwanza.
Okay.
Alafu jambo la pili ambalo unapaswa sasa kulifanyia kazi ni mtazamo. Nimesema mwanzoni, lakini sasa namna hii mtazamo unaufanyaje kazi? Kuna eneo la kwanza kwenye kufanyia mtazamo wako kazi ni namna ambavyo vitu ambavyo unaviona na vitu ambavyo unaviwaza na vitu ambavyo unavifikiria. Nitolee mfano mmoja. Kuna watoto waliowahi kuwekwa kwenye, ilikuwa ni utafiti wa kisaikolojia. Kuna watoto walichukuliwa makundi mawili, wakagawanywa.
Ndio.
Kundi la kwanza liliwekwa kwenye chumba kimoja, alafu kundi la pili chumba kingine.
Kingine.
Alafu hao watoto wote wakapewa midoli, ile midoli ya watoto kuchezea. Walipopewa ile midoli, alafu wakawekewa TV pale mbele wale watoto. Hawakuambiwa chochote. Kwenye ile TV wakawekewa mkanda wa watoto wengine sasa ambao wamechukua ile midoli alafu wanaanza kuichezea. Ile kundi la kwanza, ile midoli walikuwa wanaangalia ile TV ya watoto waliopewa midoli, alafu ile midoli wakawa wanaichoma choma kwenye macho. Yaani wanaiharibu haribu ile midoli, wanaiharibu haribu. Alafu kundi la pili wakapewa ile ile midoli kama kundi la kwanza, lakini ile kundi la pili wakawekewa TV nyingine ambayo ile midoli sasa wale watoto kwenye ile TV walikuwa wanaipenda, wanaiogesha, unaona, wanaijali vizuri. Alafu wale watoto sasa wakawacha kwa siku mbili. Wale watu waliokuwa wanafanya ule utafiti walivyorudi baada ya siku mbili, wakakuta wale waliowekewa ile, wale watoto waliowekewa ile TV ambayo wale watoto walikuwa wanachoma choma ile midoli, wakakuta kwamba wale watoto wameharibu ile midoli pia, wameiga kile kitu ambacho walikuwa wanakiona.
Kitu wamekiona.
Ehe, alafu ile kundi la pili wakakuta wale watoto wengine wameitunza ile midoli yao vizuri, wameiogesha, wameisuka, kwa sababu walikuwa wanaona kwenye TV, ile TV ambayo walikuwa wanaona pia wale watu ambao kwenye TV wanafanyaje? Wanaijali, wanaitunza.
Wanaitunza, ndio.
Kwa hiyo kwenye mabinti, kwenye vitu ambavyo mara nyingi watu tunaviona huwa vinaathiri mitazamo, lakini pia vinaathiri matendo yetu. Kwa hiyo inawezekana kuna changamoto ambayo umeipitia, unaweza ukabadili vitu ambavyo unaviona, lakini pia vitu ambavyo unavisikia. Kuna watu wengi ambao wamepitia changamoto kama ya kwako ambao unaipitia sasa hivi, lakini wenyewe waliamua kukabiliana na ile changamoto wakatoka. Hebu angalia hao. Kuna watu ambao inawezekana leo yeye kila siku anaangalia vitu ambavyo vinamkatisha tamaa. Anaangalia stori za mahusiano mabaya ambayo imekufa. Unakuta mtu anakuambia, sasa mimi sasa hivi siamini tena kwenye mahusiano.
Wanaume hawaaminiki kabisa.
Wanaume hawaaminiki, wanaume wote sijui ni nini.
Yes.
Kwa sababu gani? Yeye amekuwa na muda mwingi anaangalia hizo stori za watu ambao labda ndoa au mahusiano yanavunjika, kusalitiana, kuuana.
Zimevunjika.
Lakini kumbe kuna namna nyingine ambavyo unaweza ukaangalia kwenye ule uzuri watu ambao wanapitia labda mahusiano mazuri, furaha, alafu ukiangalia kule itakupa wewe nguvu ya kuendelea na kuambia kwamba kumbe changamoto yangu ambayo napitia, niachane na hofu.
Ndio. Ndio.
Na hawa mara nyingi ni watu ambao pia wanaweza wakawa wamekaa labda wamekulia kwenye mazingira fulani au historia zao ni historia ambayo wamekuwa labda baba na mama wameona wanapigana, mama anatengwa. Kwa hiyo anahisi kwamba labda na yeye muda mwingine akiingia kwenye mahusiano atafanywa kama mama ambavyo alikuwa anafanywa. Lakini kumbe ni kitu ambacho amekuwa anakiona hiki, lakini anaweza akabadili mtazamo kwa kuangalia kwa namna nyingine watu ambao wamekuwa wakiishi vizuri, naye kuamini kwamba mimi naweza nikaishi namna hiyo.
Kama unavyo.
Ndio.
Kaka Kevin ameongea vitu vingi sana. Binti unayetuangalia muda huu, mtazamo jamani, mtazamo. Unapitia changamoto lakini unaionaje? Unaichukuliaje? Mtazamo wako ukoje? Mtazamo wako inaweza ikawa njia ya wewe kukusaidia kutoka kwenye hiyo changamoto.
Yeah.
Kaka Kelvin, inapokuja kwenye swala la kukabiliana na changamoto, binti ambaye anamudu kukabiliana na changamoto anapata manufaa gani?
Naam. Unapokabiliana na changamoto, kitu cha kwanza unapata furaha. Kwa sababu changamoto kwanza ni sehemu. Kwa hiyo mtu ambaye anakabiliana na changamoto, manufaa ya kwanza ambayo anayapata ni furaha. Kwa sababu mwisho wa siku changamoto ni nyingi, lakini wewe unapokabiliana nayo unapata furaha. Ulikuwa na changamoto ya ajira, unapokabiliana nayo ukasema, pamoja kwamba kuna changamoto za ajira, mimi nitajitahidi kwamba nitakuwa ninaenda labda kwenye maofisi, alafu nawaambia namna gani ambavyo mimi naweza nikatatua changamoto zao, nikapata ajira. Lakini mtu mwingine anaweza kusema kwamba kuna changamoto ya biashara, labda wateja hawaji, mimi labda mbinu ambayo nitaitumia, nitakuwa natafuta wateja kwenye mitandao ya kijamii au nitakuwa nawapelekea delivery. Changamoto yoyote ile ambayo mtu anapitia, anapokabiliana nayo, itatua anapata furaha. Lakini jambo la pili, changamoto inakufanya, unapotatua changamoto inakufanya wewe kuheshimika.
Yes.
Mara nyingi changamoto naweza nikaisema ni kama vile tunakuwa tuko kwenye mashindano. Mara nyingi watu haupigiwi makofi kwa kuwa kwenye changamoto. Watu pia wafahamu hilo.
Kabisa.
Kuna watu wao wanadhani kwamba anapopitia changamoto basi watu basi ndio watu watakuja kwako.
Kabisa.
Nikwambie kabisa ukweli, kadri unavyokuwa na matatizo na changamoto nyingi ndio watu wanavyozidi kukukimbia kabisa.
Ehe. Wanavyokimbia.
Watu ndio watakukimbia.
Kabisa. Yes.
Ukija ukaangalia hata hao watu ambao unawaona ambao walipitia changamoto lakini sasa hivi watu wanafurahia, ni kwa sababu waliweza kubadilisha ile changamoto kuwa fursa au walishinda ile changamoto.
Yes.
Lakini sasa watu unapoona kitu cha namna hiyo, kuna mabinti ambao wanaona kwamba kuna mabinti au wanawake walipitia changamoto fulani na sasa hivi wameweza kuzikabili. Sasa wenyewe badala ya kukabili kwanza za kwao afu wafuate wale, wanaenda wanalia changamoto. Kiukweli unavyolia changamoto watu ndio watakukimbia. Lakini unapolitatua changamoto yako unafanya watu wakufurahie.
Unawafukuza.
Ni kama vile kwenye mashindano, washiriki huwa washangiliwi sana. Watu wengi watu wanawatambua wale watu ambao wameshinda.
Wameshinda. Yes.
Kwa hiyo ukitaka ushindi au ukitaka ufurahiwe, ni lazima kwanza hiyo changamoto ambayo unaipitia uweze kuitatua. Na hii pia ni fursa kwamba unapotatua changamoto yako watu watakufurahia na watu watakushika mkono.
Yes.
Watu wenye matatizo wanaopitia changamoto ambayo unaipitia ni wengi sana, lakini unajitofautishaje na watu wengine? Ni wewe kuikabili ile changamoto, lakini pia kuweza kuishinda na kuitatua ile changamoto.
Yes.
Ndio.
Tuambie wanakupataje na utaratibu wako ukoje mtu anapotaka ushauri kutoka kwako.
Mara nyingi sasa unapohitaji ushauri kwangu, tunaweza tukawasiliana, na zaidi napenda kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sababu siku hizi karibia kila mtu anatumia mitandao ya kijamii.
Unaweza kaitaja.
Kwa hiyo Facebook pamoja na Instagram, mtu ukiingia pale ukaandika Kelvin Kibenje, yaani hata kabla ya kunitafuta kuna ushauri mwingi yani ambao wanaandika karibia kila siku ambao utakutia moyo, lakini pia utakusaidia kwenye eneo la maisha, lakini pia eneo la biashara na eneo la kiuchumi. Unaweza ukasoma pale, kuna posti nyingi sana, lakini pia unaweza ukani DM nikaweza kukusaidia, lakini pia ukakutana pia na watu sahihi. Kuna semina ambazo mara nyingi watu tunaziandaa, kama mtu tuko eneo lake anaweza akapata zile semina na tukampatia pia msaada na namna gani ya kukabiliana na changamoto. Kwa hiyo Facebook, Instagram, Twitter natumia jina la Kelvin Kibenje.
Yes. Vipi kuhusu namba ya simu?
Namba ya simu ni 0762 81 51 04.
Okay, kaka Kelvin, mimi nikupongeze.
Asante sana.
Asante kwa muda wako, asante kwa kukubali kuja kuongea na mabinti bora.
Asante pia kwa kunipa nafasi ya kuongea na mabinti.
Yaani haya madini sio mchezo, nimeona nisifaidi mwenyewe.
Shukrani sana.
Madini yameshiba kwa kweli, najua watakuwa wameokota vitu vingi na hawatakuwa kama walivyokuwa mara ya kwanza.
Asante sana. Ndio.
Kazi yako ni njema, mimi naomba nikushauri tu, endelea kupambana, endelea kufanya kazi yako. Kileleni kuna wingu ni kubwa sana, twende tukabandike nyota zetu pale.
Asante pia. Asante sana.
Na karibu tena wakati mwingine.
Asante pia, nawapongeza na kipindi chenu kizuri cha Binti.
Asante.
Naamini kwamba kuna shuhuda nyingi, kuna watu ambao mnawaponya majeraha watakuja kuleta shuhuda.
Yes.
Hata wasipoleta shuhuda pia, labda kwa kutokuwafikia, lakini ujue kwamba kuna watu wengi sana ambao mnawaponya.
Amina. Tunashukuru sana.
Asante sana.
Tumemsikia kaka Kelvin ameongea vitu vingi sana na amesisitiza kwa nini ni muhimu kwa binti kutatua changamoto zinazompitia. Teresa, mimi nimependa Kelvin alivyosema.
Yeah.
Katika vitu vingi alivyoongea, lakini amesisitiza kwamba binti anapomudu kukabiliana na changamoto, kwanza inamsaidia kumtambulisha. Yes, unajua kuna mtu anaweza akapitia changamoto fulani, lakini kupitia ile changamoto watu ndo wakamjua, akafungua milango ya fursa, akapata watu sahihi wa kumshika mkono kwenye jambo lake.
Yeah. Yes. Yes.
Kitu kimoja ambacho natamani mabinti wengi wajue jamani, changamoto sio matatizo peke yake, lakini wakati mwingine inakuja kama sehemu ya wewe kujifunza.
Yeah.
Unajua mimi kuna vitu nisingepitia nisingekuwa Sizia huyu.
Yes, wanasemaje kwa watu wengine wanasemaga majaribu ni mtaji. Majaribu ndio hizo changamoto.
Yes.
Ni mtaji kwa sababu ndo kama hivyo, yani unakuvusha kutoka kwenye level moja kuwa level nyingine. Kwa sababu ukishapita lile hakuna lingine tena litakalokuja litakutikisa yani.
Yes. Yes, na kitu kikubwa sana inakutengenezea ile kujiamini, kwa sababu kama nimeweza kumudu kupita kwenye hili, basi lolote litakalokuja nitaliweza.
Yeah. Hiyo ni kweli.
Na muhimu zaidi, unakuwa unajijenga, unakuwa ni mtu madhubuti. Lakini siku zote watu wanafurahia yule mtu ambaye amepita kwenye changamoto afu ameshinda. Mambo ya kupitia changamoto, kutaka wote sisi tuhamie, tutengeneze na tuweke na turubai, ukiuliza Teresa amefeli mitihani.
Hiyo ni kweli kabisa. Yeah. Yeah, hapana. Na wanasema kwamba hamna changamoto unayopitia au ambayo uko nayo katika maisha ambayo huiwezi.
Kabisa.
Unapitia hiyo changamoto kwa sababu yani hilo unalopitia, ujue hilo jaribu, hiyo changamoto ni saizi yako, ndio maana limekupata wewe, halijanipata mimi.
Yes.
Ningelipata mimi nisingeweza, ndio maana umelipata wewe kwa sababu naliweza. Na mimi nina langu ambao nikikupa wewe pia usingeliweza. Kwa hiyo naamini kila changamoto unayopitia bwana, hiyo ni yako, pambana nayo na unaweza kuepukana nayo.
Na nikwambie tu, wakati mwingine unapita kwenye hiyo changamoto kwa sababu kuna kitu kinakuja mbele yako, Mungu anakuwa anakuandaa.
Yeah.
Ruhusu kujifunza, ruhusu kupitia ile changamoto ukiwa bado una akili zako timamu, na muhimu zaidi, tafuta suluhu ya hiyo changamoto jamani. Mambo ya kupenda kuonewa huruma, unaweza ukajikuta umeingia kwenye shimo ambalo hulitegemei.
Mabinti wengi sana siku hizi wanapenda kuonewa huruma. Ah, mimi bwana sijui nini.
Atalia mai wangu.
Inahusu moyo wangu, inahusu.
Kwa majina naitwa Mariam Zapoka, ni mkurugenzi and founder wa kampuni ya Mary Food Product na ni mjasiriamali. Najihusisha na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali. Ninasindika vyakula vya unga lishe, ninasindika unga wa almond, ninatengeneza unga wa mbegu za maboga. Pia ninatoa ushauri kwa ulaji wa watoto vyakula, magonjwa sugu, kisukari, upungufu wa kinga kutokana na bidhaa zangu ninazotengeneza. Ninamshauri mwanamke asikate tamaa anapokutana na changamoto. Changamoto ukikutana nayo unapiga hatua, unazidi kusonga mbele kimaisha, unazidi kusonga mbele kibiashara. Changamoto zipo wala hazikosekani, na hamna kazi ambayo utafanya bila changamoto. Kwa hiyo lazima upate changamoto ili uweze nini biashara yako kukua au kazi yako iweze kukua. Lakini vile vile tukizungumzia mwanamke, binti wa aina yoyote ambaye amekubaliana na changamoto ya aina yoyote, lazima ufocus, usonge mbele, yani usikate tamaa. Songa mbele, biashara itakuwa, maisha yatakuwa. Unapopigwa changamoto, ujue biashara yako ndio inakuwa, kazi yako inakuwa. Hamna kitu ambacho unaweza ukafanya bila changamoto. Changamoto ni zipo kila siku.
Mimi kwa majina naitwa Alex Bosco. Vile mimi ni mfanyabiashara mjasiriamali wa bidhaa zangu naitwa KPRT ambayo inahusiana na organic extra virgin coconut oil. Na ninaweza nikazungumzia kwamba katika upande wa dada zetu ambao wanapitia changamoto mbalimbali za labda za kifamilia, changamoto hizo ambazo wanakutana nazo ni hususan kama wamebebeshwa ujauzito na mwanaume, kisha baadaye mwanaume akamkimbia akawa amemwachia mzigo mkubwa wa kuwa na familia. Dada huyo anakuwa anahangaika sana jinsi ya kuweza kuilinda familia yake ama kuweza kuipambania familia yake dhidi ya maisha ya sasa hivi ambayo yanavyoelekea ya kuwa magumu. Mimi ushauri wangu ni kwamba mimi ningetoa ushauri kwa madada ambao wanapitia changamoto hizo waweze kujikita zaidi kujishughulisha na biashara, aidha kujipambania dhidi ya kutengeneza maisha ya baadaye juu ya mwanaye. Aepukane na vishawishi, aepukane na changamoto ambazo anakuwa anaambiwa na marafiki zake kwamba anaweza akaambiwa kwamba nenda mpeleke mtoto katika familia ya huyo baba, na unaweza kukuta kwamba hiyo familia ya huyo baba hawapendi hata kumuona huyo mtoto kwa sababu hajatambulishwa wala kuonyeshwa, kwa ule mzigo ameachiwa yeye kama yeye aweze kupambania mwenyewe.
Kwa jina naitwa Janet Anthony Mtiba, ndiye mkurugenzi wa Janet Food Products. Janet Food Products ni watengenezaji wa unga mzuri sana wa Janet Coconut Lishe pamoja na peanut butter nzuri sana. Janet Peanut Butter tunayo pia, tunazo butter, tunatengeneza bites nzuri sana, biscuits. Vile vile ukitaka kutupata tunapatikana Mbezi Luis, kwenye akaunti yetu ya Instagram tunatumia Janet Food Products. Kupitia pale utaona bidhaa zetu nyingi pale zinapatikana. Kuhusu mada ya leo nipende kusema kwamba changamoto ambazo wanazipitia mabinti wengi katika biashara hii, kuna changamoto nyingi sana, kubwa zaidi katika mitaji. Hata mitaji imekuwa changamoto kubwa sana. Swala lingine, changamoto kubwa zaidi ni ile ambayo unakuta unapata wateja, unaagiziwa leta mzigo fulani, lakini ukifika pale unakuta ni tofauti na kile ambacho mtu amekupigia simu anahitaji. Kwa changamoto kubwa nafikiri ni hiyo pia. Yeah. Nipende kuwashauri mabinti wasikate tamaa, wajipe moyo, wafanye kile ambacho watimize kutimiza ndoto zao.
Tumewasikia vijana wenzetu wameeleza ni vipi vijana wanaweza, mabinti wanaweza vipi kukabiliana na changamoto. Na bado tunaendelea kufahamu kwamba changamoto sio mwisho wa maisha. Changamoto ni ili zikukomaze ili uweze kuendelea na maisha, ufanye vitu vikubwa katika jamii, ufanye kazi vizuri. Yes, mambo kama hayo.
Yeah, na Waswahili wanasema hakuna kubwa lilimpatalo mja ambalo anashindwa kulikabili. Lakini vile vile wanasema Mungu hakupi kilema na akakukosesha mwendo. Kupitia hiyo changamoto yako, hebu tafuta mwendo wako. Unatoka vipi, unakabiliana nao vipi? Na nikwambie tu, ukiwa ni mtu wa kulalamika na kutangaza shida kila tunavyokutana, Shoga yangu tutakukimbia.
Watu wanakuchoka kwanza. Yaani wewe kila siku boyfriend kakuacha, kila siku sijui umepoteza nini, kila siku una hela, mara sasa
Yaani sina hela, mara wazazi hawanipendi. Yaani kila siku wewe unajua tu huyu Teresa huyu analetea tu mambo zake. Wewe hata sipokei, tunachagua unajua eh?
Mpaka watu wanaanza kukusave kwenye simu msumbufu.
Msumbufu.
Ah, jamani tusifike huko.
Mleta matatizo. Jamani, siku nyingine tupigane simu za raha, tuzungumze mambo mazuri, sawa?
Yeah.
Ukikutana na changamoto tafuta mtu wa kuzungumza naye, lakini sio kila unapokutana na watu unatangaza shida. Kuna tatizo kwenye hilo, watu hawapendi kutangaziwa shida. Jamani, mwenyewe nina za kwangu nyumbani nimeziacha.
Yeah. Na dada lao siku hizi watu wengi wanapenda mtu unapomfuata unaenda na changamoto yako, lakini at least unaenda na option na hata tatu.
Yes.
Jamani bwana, nina changamoto moja mbili tatu, lakini nifanye hili hili au hili, unaonaje? Mtu anajua pa kuanzia kuanza kukusaidia, sio unaenda tu una raise problems hauna solutions.
Kukusaidia yeye, lakini alafu unataka wewe ndo aje na Kevin amesema ukipitia changamoto tengeneza mpango mkakati wa kutoka kwenye ile changamoto.
Ehe, unaona mambo hayo. Kwa hiyo
Hata ukija kwangu mimi nakuwa ni rahisi kukuchukua kutoka pale ulipoishia wewe.
mnajua mwanzie wapi?
Lakini unakuja mweupe ndugu yangu. Mimi mwenyewe pia nina shida zangu.
Ah, hapana bwana, mkono mtupu haulambwi.
Haulambwi. Tumechoka kulamba mikono mitupu. Jamani, binti bora akipitia kwenye changamoto anajikung'uta, anasimama, anasonga mbele.
Yeah.
Haishi pale pale na wala hakumbatii changamoto. Ukiikumbatia changamoto inafanana na wewe, unakuwa kama pacha wake.
Yeah.
Sawa mrembo eh? Yes.
Sasa twende tukamsikie mzazi ama mlezi anatueleza nini binti anaweza kupambana vipi anapokutana na changamoto.
Kwa majina naitwa Joseph Konga, ni mkazi wa Mbezi Beach Makonde. Binti anapopatwa na changamoto, kwanza kabisa inabidi aikubali ile changamoto, atulize akili, ajipange upya. Kwa mfano ni changamoto labda umepewa ujauzito, aliyekupa ujauzito amekimbia, bado nafasi ipo, ni kukaa chini na kujipanga jinsi gani atalea mtoto. Pia inapotokea ni binti umepata changamoto ya kuachwa, biashara zako kutokwenda vizuri, ni kukaa chini na kufikiria kupambana upya. Wakati mwingine changamoto mbele inakuwa ni matumaini. Wakati mwingine unapopata changamoto mbele ya safari unatengenezwa upya, unatengenezwa kwa kitu kikubwa zaidi. Tumeona mifano mingi, ninao mifano mingi sana, nadhani ni muda tu hautoshi. Lakini binti wa Kitanzania, usikate tamaa unapopata changamoto, ni kupambana na ile changamoto uliyoipata, unaanza upya, maisha yanaendelea. Kuna maisha yanaendelea baada ya changamoto.
Tumemsikia baba ameongea vitu vingi sana. Tunafahamu kwamba baba ndio rafiki wa kwanza wa binti, na yeye amesisitiza kwamba binti, unavyopitia changamoto usikubali kuishia hapo hapo, usione ndo mwisho, inuka na usonge mbele.
Yes.
Teresa, mzazi amesisitiza sana kwamba sawa, unapita kwenye changamoto, lakini lazima utoke hapo.
Kama kawaida yetu. Yeah. Ndio maana nasema kama kawaida yetu, binti bora komaa mpaka kieleweke.
Yes. Komaa mpaka kieleweke. Wewe ni dhahabu, unachomwa ili hiyo dhahabu iwe dhahabu.
Yeah.
Kwa ruhusu kuchomeka, lakini usikubali kumalizika ukayeyuka kabisa. Utoke, usimame na uwe na thamani kubwa, kwa sababu hicho ndio kitu pekee ambacho kitakusaidia wewe kuendelea kusimama.
I see.
Tumeongea mambo mengi.
Safi. Twende wapi dada lao?
Kwenye ua linalochanua, twende tukajue leo wapi binti ametokea, anatuhamasisha kitu gani, kitu gani anafanya kwenye jamii na kwa nini yupo hapa leo kwenye Binti Bora. Unajua ua likichanua linanukisha na vile vinavyovizunguka. Twende tukakutane na ua letu lililochanua leo.
Kama ndo kwanza unafungua runinga yako, kipindi hewani ni Binti Bora, na sasa tupo kwenye sehemu ya ua linalochanua. Kama kawaida yetu kwenye ua linalochanua ni sehemu ambayo tunaangazia mabinti mbalimbali wenye ushawishi katika jamii, mabinti wenye vipaji, mabinti ambao wameupiga mwingi, au sio? Na leo tuko na dada hapa studio, atakwenda kujieleza yeye ni nani na anafanya nini, na tumsikie kama mabinti atatuinspire kiasi gani. Karibu sana.
Asante.
Naamini mtazamaji angependa kujua unaitwa nani na unajishughulisha na nini.
Naitwa Bahati Idi Simba, ni mkurugenzi wa YOED Foundation.
Labda pengine mtu hawezi kufahamu YOED Foundation ni nini, labda kirefu chake na inajihusisha na nini.
Kirefu cha YOED Foundation ni Youth and Women Empowerment Development. Ni shirika lisilo la kiserikali ambalo linadili na kuempower women, youth, children and people with disabilities.
Asante. Lakini siku hii ya leo ningependa tuongelee kuhusu Okoa Talent Project ambayo nilikuwa nimeona ni project ama ni campaign ambayo inaendelea hasa kwenye mtandao wako wa kijamii kwa muda mrefu.
Ndiyo.
Kwa hiyo tungependa kufahamu hii Okoa Talent Project inajihusisha na nini?
Okoa Talent Project ni project ambayo inadeal na watoto ambao wapo kwenye mazingira hatarishi, pia watoto ambao kwenye mazingira magumu na mazingira hatarishi ambapo kipaji chao pengine ni vigumu kuonekana wakiwa katika mazingira yale. Lakini pia vile vile endapo kama hawajakuwa empowered kwenye kudeal na kipaji chao, ni rahisi zaidi kwa watoto wale kuingia katika vitu visivyofaa, kwa mfano utumiaji wa madawa kulevya, utumiaji wa bangi na panya roads, kama ambavyo kunaona kuna janga kubwa sasa hivi la kitaifa ambalo serikali inapambana nalo kuhusiana na panya road. Kwa hivyo sisi tumeamua kuja na hiyo Okoa Talent kwa ajili ya kuwafanya watoto wasiingie katika hizo vitu ili at least kukuza vipaji vyao, na kama nilivyosema kwamba ni watoto ambao watakuwa kwenye mazingira magumu na mazingira hatarishi. Kwa hivyo endapo kama vipaji vyao havijakuwa empowered na wala hawajaambiwa kwamba wana nini ndani yao, na mtoto ni mtu kama watu tunavyofahamu kwamba mtoto ni mtu ambaye anapokea kila kitu. Kuna stage fulani ambayo anafika yeye ndo atakuwa anafanya maamuzi, lakini kwa wakati yuko mdogo ni mtu ambaye anatakiwa kulishwa, ubongo wake unatakiwa kulishwa. Kwa hivyo sisi kama YOED Foundation tuliamua kuwalisha watoto wavitambue vitu ambavyo wanavyo ndani yao.
Hawa YOED ambao pia mmeanzisha Okoa Talent Project ni watu wa rika gani?
Katika yani sisi tuna deal na youth and women empowerment development. So hatuwezi tukawasahau watoto wa kike kwa sababu watoto wa kike pia kwenye jamii yetu ndio wanakutwa na changamoto nyingi zaidi kuliko na watoto wa kiume. So tukafikiria kwa eneo lile ambalo tulianza nalo hatukupata watoto ambao wao wana mwamko wa kucheza mpira. Na huwezi ukamforce mtoto ukamwambia cheza mpira wakati is not her passion. Kwa hivyo tulichokifanya ni kwamba always, hata wewe mwenyewe dada ulicheza rede wakati uko shule ya msingi.
Yes.
Na ni mchezo ambao tofauti na bao ambao ulikuwa promoted na baba wa taifa, mwasisi wetu, tunaweza tukautumia pia rede kama mchezo ambao ni mchezo wetu wa asili. Kule wenzetu wazungu wao wanauita dodgeball, ambao ni mchezo ambao tunaona watu wanacheza na unawapatia kipato na wameupromote sana. But kwa sisi huku tunasema ni mchezo ambao ni wa malezi na makuzi, kwamba ni ukishacheza ukiwa mdogo then ukiwa mkubwa.
Umri fulani basi.
Yes. Kwa hivyo tulisema kwamba kwa sababu watoto wa kiume wao nanili yao passion yao ipo kwenye mpira, basi tuwachukue watoto wa kike na wao wacheze rede. Kwa hiyo tulipanga kuwe na timu ya watoto 8 wanaocheza rede watoto wa kike na watoto 8 watoto wa kiume ambao watacheza hiyo football.
Yeah. Tukija hapo kwenye women empowerment, mnafanya nini hasa kuempower au kunyanyua hawa wanawake?
Yes, women empowerment inategemea kwa sababu mimi napenda sana kuchunguza na kutafuta tatizo kwenye jamii, then ndo nitafutie solution. Ambapo kwenye swala la wanawake kuna mambo mengi but bado yapo na hatujasema tutaleta kwanza kwenye nanili kwa sababu ndo bado tunaendelea na research mpaka research zitakapokamilika ndo tuta come up with solutions ambazo tumezifanya. But for now tumeanza na hiyo Okoa Talent ambapo ni kwa ajili ya watoto wa kiume na watoto wa kike na aim zake ni kama hizo tatu.
Yes, lakini kama binti najua utakuwa na matarajio fulani ya kusaidia wanawake ama mabinti katika jamii.
Yes.
Kwa haraka haraka, ni kipi hasa ambacho unakitazamia kuja kuwasaidia mabinti ama wanawake?
Niliwatazamia sana kwa sababu niliumia mno. Ukiwaangalia kuna wamama hao ambao wanauza samaki. Kila asubuhi mtu anadamka saa 10 anaenda feri, anaenda kutafuta samaki, anapigana, muda mwingine apate, muda mwingine asipate. So kwa sababu mimi pia ni mwana mazingira, katika ile uchumi wa blue kuna fursa gani ambazo zinapatikana pale ambapo pengine unaweza ukazi introduce ama uka introduce hicho kitu kwa wamama ambao pengine wao walifikiri kwamba katika bahari wewe unapata tu samaki. Kwa hivyo ni kwamba amke asubuhi akachukue samaki. Na kama sawa anahitaji kuuza samaki, but anauza kwa minadharia ipi? Yaani utakuta ni mwanamke ambaye anaumia na anatumia muda mwingi sana kwenda kutafuta, na kwamba unajua kwa sisi wanawake maumbile yetu hatuwezi tukaingia baharini kwenda kuvua. Though tunaweza, lakini hatujaumbwa kihivyo, tunaweza tukaingia baharini tukavua, but tunatakiwa tununue then tuje tufanye hivyo.
Na ukitoka hapo atarudi tena nyumbani. Huku akirudi huku moshi nini nini kila kitu. Sasa nilikuwa najaribu kufikiria na kuendelea na research yangu kwamba ni kitu gani ama ni kitu gani ambacho naweza nikafanya kule kwenye uchumi wa bluu nikaweza kuokoa wamama kwamba wasiteseke sana na pia wapate muda wa malezi na makuzi ya watoto wao, kwa sababu unajua always mtoto akiharibika lawama zinaenda kwa mama, sio baba. Lakini mtoto akiwa bora yes, ni mtoto wa baba.
Ni mtoto wa baba.
Kwa hivyo nitaokoa vipi hizi lawama, kwa sababu sasa panya roads wamekuwa wengi, watoto wanaharibika wengi, vijana ndo tunakuwa hivyo, hatuko kwenye misimamo. Sasa lawama zote zinamwangukia mwanamke ambaye pengine yote hayo yanatokea, yeye alikuwa yupo katika kupambana na kuitafutia familia yake. Kwa hivyo nipo kwenye research hiyo, na mwisho wa siku nitakuja na project pia ambayo inahusu uchumi wa bluu kwa kina mama. Nitaitry.
Basi nikutakie kila la heri, na sisi kama Binti Bora, utakapokuwa umekamilisha hiyo project yako, tutakuwa tayari tena kukuita na uje kutueleza.
Asante.
Sawa. Lakini tukirudi kwenye Okoa Talent Project, hawa watoto unawapataje? Mwa mnawapataje hawa watoto?
Hawa watoto niliwakuta wao wenyewe yani ni watoto nimewakuta wao wenyewe tayari wapo sehemu fulani wanacheza, ni kama yani wanacheza cheza.
Kwa hiyo mwa unazunguka kuzifanya kuwatafuta, yeah.
Yes, research ni kwamba unazunguka miezi mitatu yo, yani research yangu ya hiyo Okoa Talent ilichukua almost miezi 6. Kwa hiyo nilikuwa kila siku nitatembelea eneo husika, na kama nilivyokuambia mazingira ni hatarishi, so watu wa eneo lile akasema yupo huyu dada huyu, na ni sehemu zingine ni ngumu kwenda peke yangu, but ndio hivyo nashirikiana na katibu mwenza, I mean katibu wangu. Kwa hiyo tunaenda, tunazunguka, tunaongea nao wale watoto. Yes, tuna yani na uwezo ukafanya research na ukabase kwenye eneo moja. So nilikuwa nazunguka natembelea yale maeneo, naangalia watoto wako wanacheza vipi na wako katika mazingira yapi na wana passion ipi. Na pia nilikuwa natembelea vile viwanja ambavyo vinaonekana vina kila kitu na watoto pale they can play free, yani hivyo. Nilizunguka nikatembelea, kuna kile kiwanja cha Asas pale ambako kipo maeneo pale ya DIT, ambapo pale watoto kama mzazi una mtoto wako na nini unaweza ukampeleka pale akaenda kucheza. Nikazunguka huku JK Park pia, nikawa naangalia watoto wa kule sawa wanacheza wanafanya mazoezi but they don't have passion. Ila wa huku wa kwetu hawana uwanja, na kiwanja cha kwanza kabisa ambacho wanachezea ni kiwanja ambacho kina matope. Na ilikuwa kama ulisoma Mchikichini kule nyuma kwenye majengo yale ambapo pamevunjwa vunjwa sasa hivi hakuna tuition, ndo kuna sehemu ambayo ilivunjwa ikabaki kama msingi, ndio watoto wanacheza hapo. So ilibidi tuwa move pale tuwapeleke sehemu nyingine, tukaandaa uwanja, tukajaza kifusi, lakini ni sehemu ambayo ina udongo wa mfinyanzi. So mvua ikinyesha maji yanatuama.
Panakuwa tena panakuwa matope.
Yes, wanateleza. Wanacheza peku. Ukitaka kutofautisha timu ni kwamba wengine wanatakiwa wacheze vifua wazi, wengine wawe na mashati, lakini kucheza chini wanacheza peku.
Oh.
Wanacheza with passion. Yaani wanacheza with passion. Umeona? Ni kitu ambacho yani nilikaa nikasema hawa watoto wana kitu ndani yao. Lakini sasa utakipromote vipi hicho kitu? Kama ukikiacha kitapotea.
Kabisa. Lakini hii Okoa Talent Project ni inafanyika kwa mkoa gani?
Inafanyika kwa mkoa wa Dar es Salaam kwa sababu kibali tulichopatiwa na TAMISEMI tulipatiwa kibali cha mkoa mzima kwa mwaka mzima. Kwa hivyo kama tukiaccomplish our mission kwa mwaka huu kwamba tukatembelea wilaya zote, kwa sababu sio kwamba tumeanza na wilaya ya Ilala, but sio kwamba ni Ilala peke yake hapo ndo ina hiyo shida. Tutaenda Temeke, tutaenda Kigamboni, tutaenda na sehemu zingine, wilaya zote kwa mkoa wa Dar es Salaam. Then mwisho wa siku tutakuja Tanzania nzima.
Kama binti unaifanya hii project ambayo ya kuokoa watoto, unajisikiaje? Yaani wewe kama wewe?
Mimi najisikia vizuri na najisikia raha kwa sababu nafanya kitu ambacho ni passion yangu na kitu ambacho mimi mwenyewe pengine kilinikuta. Kwa sababu mimi nimelelewa nyumbani kwetu kwamba nikiwa na mawazo kwamba natakiwa nisome, nije niajiriwe, nifanye kazi. Lakini what if kwamba nimekuja nimekwama hapo mbele, inakuwaje? Sasa hatujasema kwamba wao watoto wamekwama, wao wanaendelea na shule. Lakini siku zote wanasema kwamba samaki mkunje angali mbichi. Sasa mimi nimekwama nyumbani kwetu, nilikuwa na focus kwenye kusoma. Na focus kwenye kusoma, lakini sina kipaji chochote. Sijui mpaka sasa mimi nina kipaji gani, sijui kusuka, sijui kufanya nini, sijui kufanya nini, sijui kufanya nini. Ilifika hapo mbele nilivyokuja nilivyokwama kwenye masuala yangu ya kusoma, nilivyokosa ada and whatever, ndo nilivyopata sasa passion, kwa sababu nilipata nafasi ya kwenda kuchukua mafunzo ya uongozi, nikapata passion ya kuwa kiongozi. So kwenye passion ya kuwa kiongozi, Nika always a leader anatoka katika society.
Yeah.
Kiongozi, huwezi ukawa kiongozi kama hujui matatizo ya watu ambao unataka kuwaongoza.
Mhm.
So ndo nilipoanza kujiengage na mambo ya research, ni I have to know watu ambao wanataka kuongoza wana changamoto zipi. Kwa hivyo ndo hivyo, I'm trying, na bado najifunza kama hivyo, siko hivyo moja kwa moja kwamba ni mzuri kwenye kufanya hivyo, lakini ndo hivyo najifunza. Nilitafuta mentors, nilitafuta watu ambao walikuwa wananili, then mwisho wa siku nikawa najifunza na kujaribu kukiimplement katika society yangu. Hapo ndo nikawa nafanya research nyingi nyingi. Nilifanya research kutokana na nanili mazingira, tuseme changamoto, tuseme mfumo wa maisha wa vijana, kwa sababu unaona vijana saizi tunahangaika, lakini tunahangaika tunasema sijui hatuna pesa, hatuna kazi, hatuna hivi.
Mm.
Mfumo wako wa maisha upoje? Unajua shida letu saizi la vijana ni kwamba tunataka mafanikio ya haraka.
Mhm.
Tunataka kwamba leo tumeweka dot hapo, then kesho tukiamka karatasi zima imekuwa filled with that dot ambao umeiweka wewe.
Dotted. Mm. Mm.
Hapana. Always wanasema kwamba success, I mean mafanikio ni mchakato.
Mm.
That success is a process. Sasa kama kijana ukiwa na mindset ya kwamba unafanya kitu ili upate faida. Binafsi mimi nafanya, sio kwamba nafanya ili nipate faida, nipate pesa au nifanye nini. Nafanya kama passion.
Mhm.
Nafanya kwa sababu ndo passion yangu na ndo nataka niwe hivyo.
Mhm.
Sasa sawa, faida zipo, but siwezi kusema kwamba napata kitu fulani nafanya, napata kitu fulani nafanya, lakini mimi nafanya kama passion kwa sababu ile ndo furaha yangu. Kile ndo kitu ambacho nahitaji kukifanya, nahitaji kuchange jamii, nahitaji kuwa someone ambaye kwenye jamii nitaleta impact. Kwa sababu mwisho wa siku wanakuambia, nikirevise kwenye kitabu cha wanakuambia when you die, yani unavyokufa, wakati umekufa ulilia, lakini ule umati ambao ulikuzunguka walifurahia uwepo wako duniani.
Mhm.
But unatakiwa wakati unakuja kufa iwe hivyo kwamba wewe unakufa ukiwa umefurahia kwamba umetimiza ile kusudi lako katika jamii, while jamii inakulilia kwamba tumempoteza mtu ambaye alikuwa na impact kwenye jamii yetu, pengine tunaweza tusimpate mtu kama huyu tena.
Kama ambao unataka kufanya, ndio. Yeah. Mhm.
Kwa hivyo ndio kitu ambacho nadhani tunaweza vijana tukakifikiria zaidi, na mwisho wa siku utaona mafanikio katika kitu ambacho unakihitaji wewe kukifanya.
Mm.
Kwa hivyo usifikirie kwenye mafanikio ya haraka, kwa sababu hamna mtu ambaye analala leo anaamka kesho anakuja anakuwa rais, au analala leo anaamka kesho anakuwa mwandishi wa habari. Unatakiwa upite kwenye vitu, unatakiwa kuna milima, kuna mabonde, unatakiwa usimame, uanguke, kuna vitu vya kukatisha tamaa, kuna vitu vingi vya kufanya ili uwe strong katika hicho ambacho unataka kukifanya.
Kuna njia zinapita. Ni kweli. Ungepewa nafasi ya kutoa ombi kwa serikali kuhusu kusaidia project kama hizi zenye lengo la kuisaidia jamii kama Okoa Talent Project ambayo tunayo leo, ungeambia nini?
Yes. Kwanza kabisa naishukuru serikali kwa sababu haikuniacha, tulihangaika mno kwa sababu nimeenda kwa mkuu wa wilaya Ilala na alisema kwamba muda wote ambao nahitaji msaada wake nimfuate, nimconcern. Kwa hivyo serikali haiko mbali na sisi ambao tupo, kwa sababu ni mwisho wa siku wao, sisi tunafanya kazi ambao tunafanya kazi ambao pengine itakiwa ifanywe na nani? Na serikali. So ni wajibu wetu kwa sababu sisi mwisho wa siku ndo tutakuwa viongozi wajao, sisi ndo serikali.
Mhm.
Sasa serikali pengine labda ambacho naomba ni waombe kwa sasa hivi ni kwamba kwenye hili swala la michezo kumekuwa na ufinyu katika baadhi ya maeneo, hakuna maeneo ya watoto ya kucheza.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo yale maeneo ambayo yalikuwa yako tu hayana kitu cha kufanyia yale maeneo pengine yangetengwa kwa ajili ya michezo ya watoto, kwa sababu kama hamna eneo la watoto la kucheza pia inakuwa ni ngumu, kwa sababu mtoto atashinda nyumbani, mwisho wa siku ataanza kufuata vikundi.
Mm.
Kama akitoka nyumbani akishinda akiona kuna boa kuna nini, ataanza kufuata vikundi na kuwafuata wenzake, kwa hiyo kujua huko watoto watakapoenda watafanya. Lakini ukiwawekea maeneo ya kucheza, mtoto anajua nikitoka shule nitafika nyumbani, nitachange, nitakula, nitamaliza, nikitoka hapo nitaenda uwanjani kwenda kucheza.
Mm.
Yes.
Asante Bahati, tumekuwa na wasaa mzuri na wewe na muda wetu ungekuwa na ruhusu labda tungeongea mengi zaidi, lakini kwa ufupi kabisa tungependa utupe mawasiliano yako pamoja na mitandao ya kijamii, kama kuna mtu labda ana eneo lake huko ndani ndani Mbagala na tulifahamu wapi, na kuna watoto wako huko, labda unaweza ukawafikia. Kwa hiyo mtu kama huyu je, anakupataje? Kwa hiyo namba zako za simu pamoja na mitandao ya kijamii tungeomba ututajie.
Namba zangu za simu ni 0688 945 176. Hiyo nitapiga na ndio namba ambayo inapatikana pia WhatsApp. Lakini mitandao ya kijamii natumia Instagram kama Bahati Simba 90. Yes, na kwenye akaunti ya taasisi ni Yoed Foundation 2019, lakini pia namba za simu za taasisi ni 0657 67 67 70.
Mambo, kwa jina naitwa Grace Josephat, napatikana kutoka kampuni ya Nkoi Executive, tuko Sinza kwa Lemi, tunajishughulisha na ushonaji wa nguo za kike na za kiume. Katika Chukuchuku siku ya leo nitapenda kukuletea tips za namna ya kuchagua mshono wa nguo binti ambaye unataka kupendeza. Unapokuwa na mtoko au tukio lolote ambalo unataka kupendeza, kuna vitu vya kuzingatia kwa ajili ya kuchagua mshono mzuri. Kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa kukizingatia kwa ajili ya kuchagua mshono ni umbo lako. Kila mtu ana umbo lake tofauti na mtu mwingine. Kwa hiyo kabla hujachagua mshono wa kushona unatakiwa uangalie wewe una umbo gani. Kuna maumbo mengi, lakini machache ambayo yamezoeleka sana au yamefahamika sana ni umbo namba 8, ambayo umbo namba 8 anakuwa juu na chini hapa anakuwa na uwiano sawa, lakini tumboni anakuwa na kipimo kidogo. Umbo jingine ni umbo namba 6, ambalo umbo namba 6 juu anakuwa mdogo na tumboni, lakini chini anakuwa mpana kwenye maeneo ya hips. Na umbo jingine ni umbo namba 9 ambalo juu anakuwa mpana sana, chini anakuwa mdogo, tumboni anakuwa mkubwa. Na umbo jingine ni namba 1 ambao ni wembamba wembamba kidogo, hawana mwili mkubwa sana na hawana tumbo kubwa. Kwa hiyo sasa usipozingatia umbo lako unaweza ukachagua mshono ambao utaushona lakini hautakupendeza. Kwa mfano unaweza ukachagua mshono lakini wewe una tumbo kubwa. Sasa ile tumbo kubwa na ule mshono uliochagua vikiwa haviendani, hautapendeza na nguo haitakaa vizuri. Lakini ukizingatia umbo lako, kuna mishono ambayo inapendeza watu wa umbo la aina fulani. Kwa hiyo ni vizuri unapokuja kwa fundi kama mimi au kwa mtu mwingine yoyote, hakikisha kwanza unashauriana na fundi kwa kuzingatia umbo lako. Atakupa mishono kuendana na umbo lako. Kila mshono kuna aina ya maumbo ambayo inakubaliana nao. Kwa mfano, kuna mishono ya solo ile ya kumwaga chini, kuna mishono ya penseli, kuna mishono ya A-shape. Yote ni mishono ambayo mtu anachagua kulingana na umbo lake. Kitu cha pili ni tukio, kwamba hiyo nguo unaishona kwa ajili ya tukio gani au makusudi ya hiyo nguo, unataka kuivaa wapi? Lazima uzingatie, je, unavaa kanisani au unavaa harusini au unavaa kazini, ofisini? Na pia ofisini kuna ofisi tofauti tofauti. Kuna ofisi zingine ni ofisi ambazo zinahudumia watu na mavazi yao yanatakiwa kuwa ya staha. Lakini kuna ofisi zingine wanavaa kawaida. Kwa hiyo lazima ujue kwamba hii nguo naivaa wapi, ili usije ukashona nguo isiyoendana na tukio ambalo unatakiwa kulifanya. Kuna nguo zingine zinakuwa na maadili ambazo zinatakiwa kuzingatiwa, lakini zingine zinakuwa na mfumo fulani. Na kitu kingine cha tatu, unatakiwa kuzingatia aina ya rangi unayopenda. Kwa sababu kama wewe una umbo fulani lakini pia una rangi, kuna mtu mweusi, mweupe, maji ya kunde kadhalika. Kwa hiyo sasa kulingana na tukio unaloenda, kulingana na mwili wako, lazima uangalie rangi kwamba hii nguo unayoivaa na tukio unaloenda, je, ni rangi zinazoendana? Kwa hiyo unaweza kukuta wewe unaenda kama ni ofisini, lakini aidha unashona nguo inawaka kama mtu ambaye anaenda kwenye tamasha la muziki. Kwa kiasi fulani unaweza usivutie. Lakini kama unaenda kwenye sherehe au wewe unaenda kwenye matukio tu fulani ya nje huko, kuna rangi ambazo zinakuwa za msimu kulingana na tukio fulani. Ukivaa wewe na kwa wakati huo na umechagua mshono mzuri kuendana na wewe, utapendeza na utavutia sana.
Naamini umefurahishwa na surprise yetu. Siamini kama wote tulikuwa tunafahamu kwamba kuna aina fulani ya mwili inatakiwa ivae aina fulani.
Nguo aina fulani. Kwanza tuanze, wewe umbo gani?
I said.
Umbo namba ngapi?
Mimi namba 8 jamani, amnioni mabinti bora.
Kwa sasa mimi namba ngapi? 12, 15 au 22?
Jichagulie, tumesikia kuna 8, kuna 9, kuna 6, kuna 1.
Kuna moja. Mimi si namba ngapi? Au 9?
Au moja huwezi kawa moja.
Moja siwezi.
Ila yote kwa yote binti, tunakukava, tumekuletea dondoo ya namna ya kuchagua mishono jamani. Mafundi Juma wanalalamika na sisi tumesikia kama binti bora tumeona lawama kwa mafundi Juma zimekuwa nyingi.
Yes. Yes, au dada lao mtu anaenda anachagua mshono mwenyewe, alafu baadaye analalamika, sasa mbona mshono hujanipendeza?
Kumbe
Sasa wewe mwenzangu, kama tulivyoambiwa umbo namba 1, wewe unashona solo. Hapo kweli utapendeza shoga yangu.
lazima imwage. Mambo ya kuona mishono online alafu unamletea mtu, umetoa Instagram, umetoa sijui Pinterest, kimechongwa.
Ehe. Kwamba kuta vimodo viko hivi havina tumbo, unaupeleka huo kwa fundi.
Wa! Alafu una tumbo langu hili washatoka kina Sasha, alafu nitegemee kwamba patafanya mba, jamani jamani.
Alafu baadaye unamlaumu fundi. Sasa ndio mshono gani huo?
Mbona hapa pamejaa jamani?
Wanawake tunagubu.
We tunagogwa, ila kiukweli mafundi wana kazi jamani. Mafundi Juma wamechoka kulalamikiwa na wametuletea sisi ujumbe wao na sisi tumefanyia kazi. Binti, unapokwenda kushona nguo hakikisha unachagua mshono kutokana na umbile lako.
Yes.
Muhimu sana. Pia kitambaa jamani, size ya kitambaa, rangi, amesisitiza rangi ya nguo jamani. Kuna wengine hawapendezi kuvaa rangi kali, rangi ambayo imepoa, lazima ujijue.
Yes. Yeah. Ni kama nisha kusikia rangi nyeupe hata uwe mweusi lazima upendeze. Na rangi nyeusi inakufanya mtu ikubane kidogo, hata kama ni kibonge bonge sikio utaonekana kidogo kimodomodo fulani hivi.
Kidogo sio kibongo.
Yaani sio mwembamba sana lakini utaonekana kama namna fulani hivi.
Yes. Yes. Lakini pia kuna rangi jamani za kuendea kazini, kuendea kwenye mitoko, mambo ya kutuvalia nguo ya orange ofisini.
Yeah. Ni kweli. Au kwenye interview mtu orange hiyo imepop.
Wanasema, hiki kitu gani hiki leo tumekutana na jambo gani hili leo?
Jamani.
Unawapiga watu na kitu kizito. Lakini yote kwa yote sisi tunakujali, tunakupenda, ndio maana tunakuletea hizi dondoo.
Yeah.
Lengo lile lile kukufanya uwe binti bora. Jamani, binti bora achemshi kwenye kuchagua mshono. Mambo ya kugombana na fundi Juma, sio kwa binti bora. Angalia nguo, mshono kutokana na umbile lako. Kwamba hii kweli pande sita zitakaa hapa au high shape itakaa.
Ehe.
Mambo ya high shape afu una tumbo, afu unataka tumbo lisitokee, tutagombana na mafundi.
Haya, basi kufikia hapo sisi hatuna la ziada. Umesikia mengi, umejifunza mengi kuanzia kwenye mada jinsi ya binti kupambana na changamoto nawezaje, tumekuja kwenye tujuzane, tumekuja kusema naye, umemsikia mzazi kakupa ushauri, tukaja kwenye ua linalochanua mpaka chukuchuku. Yote kwa yote ni kukutoa binti kwenye kawaida. Nasi tunasema binti bora komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke.
Binti bora komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke.
Ulikuwa nami rafiki wa binti Teresa Mbulumi pamoja na
Sizia Puya, tunakushukuru. Asante kwa kuchagua TBC2. Mpaka wakati mwingine.
kwa heri.
Bye.
Mwah.